Kuna habari ambayo ina trend nchini Marekani kwenye Twitter zaidi na kwenye Instagram ambayo inahusiana na mwalimu wa preschool, kindergarten ama nursery au chekechea ambaye anafundisha masomo ya art au sanaa. Ana trend mtandaoni kwa sababu inadaiwa kwamba wazazi wa shule anaofundisha huko New Jersey eti hawamtaki huyu mwalimu kwa sababu ya umbo lake. Yaani huyu dada ana zigo. Kwa hiyo mama hasa wa watoto hawa wanadai kwamba hawamtaki huyu mwalimu kwa sababu ya jinsi alivyo na pia uvaaji wake. Na hata ukiangalia peji yake ya Instagram ambayo ni maarufu, ina watu zaidi ya 782,000, anajulikana kwa jina la Toy Box Dolls au The Art Teacher. Utaona kwamba picha zake ni za aina hiyo. Yuko darasani kavaa jinsi, alafu anawafundisha wanafunzi ambao ni watoto by the way. Hii ni story ambayo sasa hivi ina trend huko nchini Marekani, ambapo wazazi wa shule hiyo ama hiyo community hawamtaki kwa sababu wanaamini kwamba anawadistract watoto wanapokuwa darasani, anawavuruga kutokana na jinsi alivyoumbika ama jinsi alivyo. Kwenye Twitter, kwa sababu hii ni trending topic, baadhi ya watu wanamtetea kwa kuhisi kwamba hiki ambacho wazazi wanahisi ni tatizo ni woga tu. Kwa mfano, kuna mtu anasema, "Let's be real, those moms are really worried about the days that the dads might have to drop off and all pick up." Yani wana wasiwasi kwamba siku waume zao watakapokwenda kuwachukua watoto wao halafu wamkute mwalimu ambaye ndo mwonekano wake ndo huu. Their demand has nothing to do with the kids. LOL. Kwamba wanachokitaka hiki hakihusiani na watoto, bali ni wasiwasi wao kwamba waume zao wakienda wakamuona huyu mwalimu wanaweza wakapagawa. Mwingine anasema, "In a country where teachers are quitting or on strike and they demanding one be fired over their body, comical." Kwamba katika nchi ambayo walimu wanaacha kazi na kuandamana, wanataka mmoja afukuzwe kwa sababu ya mwili wake ama umbo lake. Ni vituko hivi. Mwingine huyu anasema, "They are in preschool. I promise you none of them kids are distracted. You're just mad the dads wanna check in with the teacher more." Kwamba wako katika shule za awali, hakuna mtoto katika hawa ambaye yuko distracted ama anavurugwa. Mna hasira kwa sababu baba sasa wanaume wanaweza wakaenda kumwangalia mwalimu huyu. So kuna wengine wanaweka memes na nini, kwa sababu kuna hii habari kutoka katika blog inaitwa Daily Loud ambayo iliandikwa, "Mothers demand that a teacher be fired because of her body. They say that she is distracting to students." Unaona kwamba kina mama wanataka huyu mwalimu afukuzwe kazi kwa sababu wanaamini anawachanganya wanafunzi. Sasa kwa sababu imekuwa ni trending topic, Hollywood Unlocked wameiweka na blogs zingine. Mwalimu huyu the art teacher ameamua kwenda live na akazungumza kuhusiana na hii issue. Anasema mwanzoni alikuwa anaona it's funny, anafurahi, anarepost wakati mwingine kwa sababu ni vituko, lakini anasema kwa kadri ilivyofikia kwa sasa sio funny tena, inamtisha kwamba inakuwaje watu wanafikiria hivyo. Na akasema kwamba katika caption akasema, "Mothers are trying to do what to my job?" So humu anasema kwamba kina mama ambao wanazungumzwa na hizi story ndio number one supporter, ndio wanaomuunga mkono zaidi, wanamkubali kweli Toy Box Dolls kuwafundisha watoto wao. Kwa hiyo hiki ambacho kinasemwa ni upuuzi tu, kwa sababu yeye ni mwalimu ambaye anakubalika na mabosi wake wanamuelewa, na hata katika hiyo jamii anayofundisha wanamuelewa kweli kweli. Sasa msikie hapa kwa ufupi alivyokuwa na address hii issue ambayo mwanzoni anasema ilikuwa kama vituko, lakini kwa sasa imegeuka, inamtisha yeye mwenyewe kuona kwamba watu wanataka afukuzwe kazi kwa sababu ya umbo lake. And mind you, hii ni video ambayo ameiweka usiku wa Alhamisi hii. Kwa hiyo ni kitu kipya kabisa, sio story ya zamani, ni story mpya kabisa ambayo inaendelea sasa hivi.
One thing out of everything that's going on in my super cluttered, crazy existence of a life is one thing I want to address is the mothers. The mothers, okay, at my school, at my specific school, meaning the one that I am an actual teacher at. Some of those mothers are legit My biggest, biggest, I mean biggest supporters. Like, biggest supporters. You understand me? I got to say this again. The mothers from the county and community for the school that I work for are some of my biggest supporters, okay? I have seen some of these moms, and I'm talking about some of the kindergartners' moms from last year, fifth grade, some of my old sixth graders, third grade, second grade. These moms have been under these reports and these tabloids and these blog and gossip pages defending my honor without me having to say a peep, without me having to say a word, without me having to do anything, because I work at my job. What do I look like arguing with people about my physical appearance? It is so scary and mind-boggling to me that this is really a thing, you know? And I'm not going to lie, at first I thought it was so funny. I did. I thought it was so funny. I was reposting everything and I'm like, oh, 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 this is like a... It's kind of not funny. I'll go into it more later, but no, not right now, because it's like, it's, you know, getting to me a little bit and it's not funny. But I want to emphasize this part again. Some of the mothers at my school, my community, the place that I'm teaching at, are really my biggest supporters. Some of the people really going in for me. They write letters into my job, thanking my bosses for my existence. So it's like, I don't know what's happening. And it's crazy and it's scary and sometimes it's funny, but majority of the time it's kind of scary. But I want to give a shout out to all the moms who really, really, really have my back, especially the ones at my school. Like, what? I am scared, baby, because I don't know what's going on in the world. But majority, not all, majority of the people that I see defending me on comments are women. Believe it or not, a lot of women got my back. So I would say people are just hating. You know, not guys, it's not majority women. It's really not. It's not. Mm-mm. It is not. Isn't that crazy? You would think so, right? No. No, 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 no. I have seen some men say some crazy stuff, and I'm just like, and not like the nasty pervy stuff. I'm talking about some crazy, mean, disrespectful, wild things. Like, bro, I'm a teacher. What are you doing? I teach babies. No, no, no kid is sitting in my classroom thinking that stuff. So, what are you talking about? Oh my gosh. I'm really a phenomenal teacher. I'm a really, really good teacher. You heard? I had students emailing me during the summer asking me for homework. I'm a good teacher, understand? They love art. I love teaching art. I love doing and creating art. I love working with children to create art. This is why I'm going to open a nonprofit for art therapy. But I'm so overwhelmed with the positivity that is coming out of all this nonsense that I cannot be upset. I can't be sad, you all, because my life is going so good and life is good. And thank you for the negativity that has generated positivity, and all the people are looking my way. The people that don't like me, the people that like me, the people that want me, the people that hate me, it doesn't matter. Everybody's looking over here. And the nonprofit that is going to help my community and is going to help my students and my children and is going to help make a difference and show the world what art therapy can really convey in the lives of those that need it is going to happen because of you all.
Because of social media. Because of social media. Because of social media negativity, let's say, the positive is going to sprout so fast and it's going to spread like wildfire. It is. And so much good is going to come of this. And thank you for the love. And thank you for the hate. Because wow, am I going to win? Wow, is the community going to grow? Wow, are people dealing with those past traumas that are scared to speak up really going to find a way to vent and find a way to grow and find a way to change? We're winning, okay? We are winning. And everything that's happening is for a reason, and I'm blessed. And now I'm going to be able to share that. I'm going to be able to spread that. And even though the finances, they're not quite there yet, they're there. I just don't have it in my hands, but it's there. And I'm going to be able to spread that like wildfire. Thank you for listening to me on my rant, but I really do got to go to work. So, ciao, mi gente.